Laini tupu ndio watu kama bonge la kocha.
Eh.
Hamna kocha hapa, tunaongopewa.
Eh.
Wewe kama kocha kila siku unaona kabisa Saido sio mchezaji. Saido kashachoka.
Eh.
Yale ni maji ya jioni.
Ndio.
Sasa na bahari unaiona ile pale, unajua maji yanazama tu unazidi kumuingiza. Yule hamna kitu.
Ndio. Eh.
Anachotakiwa sasa hivi kocha ampe Miquissone mechi zake.
Ndio.
Miquissone unataka mechi hizi, yule kocha sasa hatumtaki kuanzia leo.
Hamumtaki.
Hatumtaki, nasemaje?
Eh.
Ahmed Ally nakwambia, najua manisikia. Moyo mgumu umetushinda.
Eh.
Hatuna matatizo na viongozi. Sisi tatizo letu kocha, mwambie aende.
Ndio.
Hata kwa mkopo Kagera Sugar miaka 5 inamtosha.
Eh. Inamtosha miaka 5.
Miaka 5 Kagera Sugar inamtosha.
Una eh.
Sisi tutaridhika. Tuleteni hata Mgunda, kama unashindwa Mgunda, wampe hata Matola hizi mechi amalizie.
Eh. Ndio.
Benchika amruhusu aende kwa moyo safi, tuko tayari, tumeridhika. Tutakuja kila siku Taifa.
Eh.
Tuliambiwa leo watu wengi leo walikasirika kutokuja Taifa, lakini sisi tukasemaje?
Eh.
Tutakuja.
Eh.
Yanga leo kacheza nini? Ni unauliza nyewe waandishi habari, Yanga kacheza nini?
Kacheza mpira.
Kacheza mpira, mpira gani yule?
Wewe hujauona?
Yanga leo kafulia, kachoka basi tu, yani sisi hatuna watu wa kupush. Kocha ndo katufungisha mechi ya kwanza na Al Ahly katufungisha.
Eh.
Mechi ya pili na Al Ahly katufungisha.
Eh.
Wewe leo unakuja kwa mashujaa wale watoto leo. Hata mimi ukiniweka forward nashinda ile mashujaa ukinipanga.
Eh.
Haya, leo hii mechi hii hapa hii mechi hii tungepigwa nyingi leo kama tungekuwa sisi waboko.
Eh. Ndio.
Miquissone anamwambia kocha niingize mapema nianze mechi.
Eh.
Lakini yeye na babu yake tunasaidia, sijui kampa nini yule kocha yule.
We.
Yule sijui nini. Hapo ile kocha nimeshamuona leo sio kocha, tumeongopewa tu yule.
Mmeongopewa na Simba.
Tumeongopewa. Saido cha Isombo sio bora bora Saido ndani ni aondoke zake. Chasambi ni mtoto anataka mechi.
Eh.
Wale ndio watoto wa sasa hivi wa baadaye ndio tunawataka sisi. Ila tunawaomba viongozi kwanza leo, mimi naitwa Alphonse.
Eh. Eh.
Kwanza leo viongozi tunawaomba.
Eh.
Hatuna shida na nyinyi.
Eh.
Ila nyinyi anawaponza ni Benchika.
Eh.
Benchika ndo anawaponza.
Unafikiri?
Yaani Benchika hata akifuatwa na viongozi wanaogopa kumfuata. Hata mimi najiuliza viongozi hawajui Kiingereza, hawajui Kifaransa kwenda kumfaya.
Eh. Eh. Eh.
Kama hawajui Kiingereza na Kifaransa waseme basi wamfuate hata Boko arudi pale awafundishe Kifaransa na Kiingereza viongozi. Wengine Kiingereza na Ufaransa Kifaransa hawajui kuongea.
Ndio.
Saido anampata yule kocha kwa sababu kuongea Kifaransa.
Eh.
Kwa hiyo Saido Kifaransa kile Saido sasa hivi ni mkalimani, sio mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo akimara kuongea Kifaransa chake pale kocha tunaenda huyu huyu.
Ndio.
Ndio huyo, ila mpira umemshinda aondoke Saido. Ndio tunaomba hilo.
Mnaomba hilo.
Tunaomba kuanzia leo Saido. Wewe Saido unajua unanisikia.
Eh.
Saido wewe yako unanisikia. Utuachie timu yetu, mimi hapo unaniona nakabuza, utuachie. Onana na wewe kule mbolembua uwanjani hatutaki. Wewe unaongoza kule mbolembua, onana wapi?
Eh.
Wewe ngoma mpira upeleke mbele, kila saa unapeleka mpira nyuma tu, yaani unajishauashaua tu uwanjani.
Ndio.
Uchezi mpira unaotakiwa.
Ndio.
Tunataka utacheze timu yetu na wewe kocha wewe.
Eh.
Wewe kocha nyinyi ni waandishi habari kwa Kifaransa, mimi sijui mtamtafasiria au umemwambiaje? Aondoke kuanzia leo, hatumtaki.
Ndio.
Aende zake kwao. Simba hii akibaki yeye tunashika nafasi ya 10.
Eh. Akibaki yeye.
Wale wanaomlaumu Mangungu vipi?
Unafikiri?
Wanaomlaumu Mangungu na try again.
Mangungu ana Mangungu utamlaumu bure. Kwenye kikao siku amekaa viongozi, Mangungu ulimuona?
Eh.
Ana power. Mangungu ana power, ni mjumbe tu wa kawaida.
Eh.
Sisi tunamtukana tutamwonea tu.
Eh. Eh.
Hii hapa hii sio Mangungu. Hii hapa mimi nasemaje?
Eh.
Mimi bwana, mimi uongozi huwezi kulaumu. Mimi nalaumu ni Benchika.
Eh.
Huwezi kuanzisha hata kikosi bila forward. Wewe kocha gani? Hapo ndio unasema kweti eti kocha wa makombe, kocha wa makombe.
Eh.
Wewe mtu umepigwa goli moja kule mpaka mnaika Moshi na Yanga tu bado wanajisifia eti kocha bora, kocha bora.
Eh.
Lakini ni kocha bora Afrika.
Bwana hata mimi naweza mtembeaji bora Afrika hii bwana, kwani kocha bora ndo nini bwana?
Miongoni mwa mashabiki wa Simba, GB 64 amekamatwa asishuhudie mechi hii. Una lipi la kuzungumza?
Kwa GB 64 mwanzo kabisa kati Simba tunafanya vizuri, alikuwa anaongea vizuri mpaka sasa tukampenda mashabiki, mpaka tukwa kila siku tunamposti tunafanya hivi.
Eh. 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 Eh.
Lakini alipokosea tu pale wale ndio kinamchoma kupata posho tu kidogo, akipewa posho wanajisahau sasa, ndo wanaanza kuikandia uongozi, unaingiza kwa ndani.
Eh. Eh.
Uongozi bwana, huwezi ukatukana kabila kama anavyofanya GB 64.
Ndio. Ndio.
Uongozi kama unakosea unawaambia kistaarabu. Mke wake kukusaliti mara ya kwanza, akikusaliti mara ya pili, usitoe siri zake nje.
Eh. Ndio.
Umeona?
Eh.
Unatakiwa umke ndani ujirekebishe, jamani, yeye anakuelewa.
Eh.
Lakini leo hii nani GB 60 ninachosema mimi ni
Twende twende twende. Twende.
Tuendelee. Nini utakiona hapo mbele?
GB 60.
64.
Nachoshauri mimi serikali ikifika Jumatatu tu wamwachie kwa sababu uwezo wenyewe leo tushauona. Alikuwa na sometimes kumbe tunaweza kusema hata alikuwa anataka makosa. Huyu serikali ikifika Jumatatu tunakuomba Mama Samia utuachie GB 60 wetu aendeleze kipaji chake cha kuongea. Basi tunashukuru.
Ndio. Mnashukuru.
Tunashukuru kwa leo kilichotokea.
Ndio.
Tumeonyeshwa mpira, tushapigwa pointi 9, gepu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natamani hata mimi hapa mwana Simba natamani tushike nafasi ya 4 ili ndio kabisa tupoteze kila kitu.
Ndio. Mwana Yanga huyo hapo mwenzio anatamba.
Naitwa Kefa Chengula from Market.